Yaani Yanga kama ameamua kututisha sasa. Huu ni mshambuliaji wa kati na nimebahatika kuona klipu za video kwa uchache kidogo. Sasa wasiwasi wangu mkubwa, inawezekana ni mchezaji ambaye pengine ana mapancha pancha, lakini uko najiuliza kama itakuwa ni hivyo, kwa nini amepataje magoli hayo 19, asisti 5? Manake ni mchezaji bwana. Tunafahamu kwamba Yanga wamedondosha vyuma hapa, namzungumzia Sheikh Ibrahima Toure. Bwana, huu ni mmoja kati ya wachezaji ambao mi binafsi kwanza wamenistua. Yaani Yanga kama ameamua kututisha sasa. Huu ni mshambuliaji wa kati na nimebahatika kuona klipu za video kwa uchache kidogo mpaka nikasema Yanga ameamua angalau kwenye hatua za makundi waondoke sasa ligi ya mabingwa barani Afrika, wasogee kule mbele. Nikimwona ni jamaa ambaye ana uwezo mkubwa sana kukana mpira mguuni, na bahati nzuri kitu ambacho nimekiona kwa mchezaji huyo, kwa maana Ibrahima Toure ni kwamba ana uwezo wa kutumia miguu yote miwili. Hiyo sasa ni nzuri sana kwa sababu nimeona pia na uwezo mzuri wa kufanya zile feinting kwa mchezaji ambaye ni mshambuliaji. Unaweza ukakimbia upande wa kushoto ukampoteza mtu kulia, alafu ukapiga kushoto akakubana kushoto ukapiga kulia. Ni kitu ambacho nakiona kiko tofauti sana. Mimi nitamzungumzia sana huyu mchezaji kwa sababu eneo la ushambuliaji dunia sasa inahangaika sana na washambuliaji, licha ya kwamba unaweza ukawa na maswali kadhaa. Unajua, unaweza ukaangalia video ukaangalia upande mmoja tu wa yale ambayo umeona mazuri, huenda na makosa mengine kama ambayo alikuwa anafanya wachezaji wengine kama Dube pia alikuwa na makosa mengi, anakuwa na makosa magoli mengi. Kwa hiyo tunaweza tukazungumza tunachokiona. Wanasema ubwabwa wa kushiba ni ule ambao unauona kwenye beseni. Mimi binafsi ninauona ubwabwa wa kushiba kwa mchezaji huko upande wa Yanga. Yaani kama Yanga anasema what a player, na mimi nasema hii ni what a player. Yaani kwa upande wangu naungana nao, mzee wa black and white. Najua kuna watu wengine naweza nikasema hivi kawaudhi, lakini kwa ubwabwa ambao nimeuona mezani naona kabisa Yanga wamepata wachezaji ambao wanaweza kuwasaidia hasa katika eneo la ushambuliaji. Kuondoka kwa Dube kulihitajika mchezaji ambaye atakuwa na uwezo wa kufunga mwenyewe, lakini atakuwa na uwezo wa kulinki na timu, tofauti na Depo ambaye ni mtu ambaye ni striker ambaye anategemea aletewe mipira, lakini Dube ameondoka, alikuwa ni mchezaji ambaye alikuwa anaweza kutengeneza muunganiko na timu kutoka ndani, umeelewa? Kwa hiyo ujio wa huyu mchezaji kwa maana ya Ibrahima Toure, Sheikh Ibrahima Toure anaweza kawa ni sehemu ya kuongeza ubora wa klabu ya Yanga. Kwanza mwili wake ukimwangalia ni kama vile Yanga amemleta Haaland kwa ukubwa wake, mwili wake. Unajua faida ya kuwa na mwili mkubwa ni nini? Kuna mipira unapokuwa unagombania na mabeki, kuna wakati mwingine shoulder to shoulder anawezekana kana shida ya mapambano ya kimwili, lakini pia ni mrefu kiasi ya kwamba mipira ya juu ana uwezo wa kuiwini, na nimeona baadhi ya matukio mipira ya juu anaweza kuifanya kwa usahihi kabisa, lakini inawezekana mwili aliyokuwa nao mabeki ambao wanakutana nao kama ana mwili mdogo inawezekana wakawa wanaingiwa na uoga, lakini pia ukiangalia kwa upande wa mabeki inawezekana wakawa wana sandwich yeye na wakaacha nafasi kwa mtu mwingine. Kwa hiyo ana faida nyingi sana kubwa na nyingi sana kwa upande wa Yanga, hasa ukiangalia Yanga sasa hivi jinsi ilivyokuwa inahitaji kuwa kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo nikimzungumzia Sheikh Ibrahima Toure kwa upande wa Yanga, mi binafsi nasema ni mchezaji mzuri kwa tathmini za awali. Tuje tuangalie kwa uwezo wake ambao atakuja kuonyesha. Ubwabwa wa kushiba ndo nimeuona, lakini sasa tuone sasa ubwabwa wenyewe utashibisha kweli, kwa sababu unaweza kashangaa una ubwabwa wa kushiba, kumbe unakula ni kama makande tunatafuna tu, unaenda kutafuna tu, kumbe hamna kitu chochote. Lakini mi naamini kuna kitu ambacho Yanga amekiona. Kuna wasiwasi ambao watu wanaweza kuzungumzia kwamba ametoka kwenye timu fulani, yani anajiunga, ametoka kwenye timu za huko ambako analipwa hela nyingi kwenda Yanga, inakuwaje? Yani ina maana huko alikotoka amefeli. Sasa wasiwasi wangu mkubwa, inawezekana ni mchezaji ambaye pengine ana mapancha pancha, lakini uko najiuliza kama itakuwa ni hivyo, kwa nini amepataje magoli hayo 19, asisti 5? Manake ni mchezaji mzuri. Kwa mimi naweza kasema Yanga amekula, wameokota dodo chini ya mpera. Tuone nini ambacho kinatokea. Mimi naitwa Lugano Isaiah na hii ni Like Media. Mpaka wakati mwingine.